Mimi nimejificha kwenye tenti la mpishi na msubiria anikorogee kitu kidogo. Amenipa ndizi, ameambia mkuu piga ndizi kwanza.
Mm, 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 mm.
Sasa wakati jamaa ndo ananiletea ule msosi ili nipate nguvu za kurudi, director huyo hapo akaniambia, Geofrey, nakurudisha mjini.
Mm. Mm.
Sasa kwa jinsi appearance ilivyo, yule dada akajua huyu jamaa huyu ni mbabaishaji. Nikamwambia ongea nao, si wageni wako? Nikamwambia hapana dada, naomba waite wewe waambie kuna mtu anawasubiri hapa reception.
No.
Akaniambia ongea nao. Kama ni wageni wako ongea nao. Nimeshapiga hiyo room ulioniambia. Kweli simu inaita. Mgeni akaniambia, Geofrey, you smell bad. Mgeni anaongea shower gel, wewe unaongea kipande cha jamaa. Unategemea nini?
Harufu tofauti.
Tofauti. Ile safari nilikwambia kuna siku nilichoka, maana natro ni jua linawaka kama limeshushwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati nimepiga ile mestenti pale, nilikuwa nimeshamtengenezea hema, yani mpishi.
Mm.
Kwa hiyo wakati watu wanaenda kuchukua mahema, director akapata taarifa kwamba jamaa kule anapambana.
Mm. Anatengeneza vitu eh.
Sasa director akawa ametoka kule ili aje aone.
Mother Fanta.
Mimi nimejificha kwenye tenti la mpishi na msubiria anikorogee kitu kidogo. Amenipa ndizi, ameambia mkuu piga ndizi kwanza.
Mm, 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 mm.
Sasa wakati jamaa ndo ananiletea ule msosi ili nipate nguvu za kurudi, director huyo hapa akaniambia, Geofrey, nakurudisha mjini.
Mm. Mm.
Uwezi wewe ambaye ndo meneja unatakiwa uhamasishe magodoro yako kule, hema ziko kule za wageni, umepiga tu mestenti hapa alafu unawaza kula.
No.
Naomba gari la supply liondoke na huyu jamaa,
Simtaki.
simtaki. Sasa kuna wale jamaa ambao nilikuwa nawapeleka, wakaanza arudi.
Eh.
Hapana, jamaa mmoja akamfuata, akamwambia huyu jamaa jembe.
Eh.
Aliteleza tu. Wewe angalia mahema hapo yamesimama, jamaa amepambana.
Ni kosa.
Arudi huyu jamaa, arudi, wewe ndio utarudi.
Ni kosa dogo tu hilo.
Basi tukapambana pale nini na nini mpaka safari ikaisha. Mgeni akaniambia, Geofrey, you smell bad. Try to use a kind of a deodorant. Maana kikwapa kinatema.
Mbaya.
Sasa wakati jamaa amesogea kidogo tu, mimi nikafungua mlango.
Kashuka.
Nikashuka. Na yule mgeni kule nyuma kumbe naye alikuwa amebanwa. Naye akaniambia and me too.
Na mimi nashuka. Pumbavu.
Kwa hiyo tukawa tumesawazisha, lakini ile situation ilikuwa mbaya sana kwangu.
Una point hapo umegusa ya muhimu. Usafi kwa guide ni muhimu kiasi gani?
Sana. Ile sauti mgeni aliyoniambia nilimkumbuka Victor kwenye camping, guiding.
Guides guide to guiding. Unakumbuka chuo sasa ulifundishwaga na walimu.
Alisema Victor kabisa, hata kwenye ile tour guiding skills,
Ipo hygiene, body hygiene.
body hygiene.
Usafi wa mwili.
Yaani usionekane tu eti umevaa, Kwa wageni tu. Ndio maana watu wanasema wazungu wananukia
Kwa sababu wao wana mind hivyo vitu sana.
sana. Mgeni anaongea shower gel, wewe unaongea kipande cha jamaa. Unategemea nini?
Harufu tofauti.
Tofauti kabisa.
Haizizi kafanana. Na kwenye hii trip yako yote ya maisha tunapendaga sana tuongelee masuala ya mahusiano, kuwafundisha vijana.
Ndio.
Unapataje mwenza mzuri ambao anaweza akasurvive na wewe kwenye ups and down, unaenda porini siku 10, mwezi, miezi 3? Mahusiano yako yamekuwaje? Na labda kwa nini wewe hujaopoa mzungu bwana Geoff na wewe ukaondoka?
Kwanza mimi na mzungu mbali mbali.
Acha.
Mimi nimekaa Via Via center ya wageni, meeting place ya wageni.
Unawajua.
Na wajua wazungu in and out. Na sijai kutongoza mzungu.
Kwa nini sasa?
Kuna issue moja ilishawahi kutokea.
Sawa.
Mgeni sijaelewa alinipenda au mimi ndo nilikuwa nina
Shobo.
yani sijaelewa. Lakini yule mgeni reception.
Hebu tuanzie hapo. Welcome back to the Safari Podcast. Bado tuko na manager wa Tembor House, Geofrey Mtweve.
Yeah.
Kuna story unaniambia hapo kwamba ulishawahi kudharaulika. Ilikuwaje hiyo?
Hiyo kuna siku nilitakiwa nikawape briefing wageni wa Brenda. Niliwapokea jioni. Kwa hiyo asubuhi natakiwa niwape briefing. Walikuwa wanaenda Arusha National Park. Kwa hiyo kufika pale reception, yule dada mtu aliyenipokea jioni alikuwa ni mwingine. Kwa hiyo asubuhi yuko mwingine. Kwa hiyo mimi nimefika pale mida kama ya saa 3 kwa ajili ya kuwapa briefing wale wageni, alafu waweze kwenda safari. Basi yule dada nikamwambia, bwana samahani, kuna wageni wamelala room namba hii, naomba niitie. Sasa kwa jinsi appearance ilivyo, yule dada akajua huyu jamaa huyu ni mbabaishaji.
No.
Akaniambia, kwa hiyo unataka nikuitie wale wageni? Nikamwambia eh. Akapiga ile simu pa pa pa, akanipa niongee nao. Nikamwambia ongea nao, si wageni wako? Nikamwambia hapana dada, naomba waite wewe waambie kuna mtu anawasubiri hapa reception.
No.
Akaniambia ongea nao. Kama ni wageni wako ongea nao. Nimeshapiga hiyo room ulioniambia. Kweli simu inaita. Alafu sasa pale watu wamejaa, unajua yani magaidi nini wako pale watu kwanza watu wakastaki.
Watu wanapita pita.
Alafu kuna mzee mmoja sijui ni wa wapi naye akawa ananiangalia ile kwamba huyu dogo amekuja hapa kufanyaje. Basi nikapokea ile simu. Hello, yeah, you are speaking with Geofrey. I'm at reception waiting for briefing. Niambia okay, 5 minutes I'll be there.
Wow. Kaiganga kibashi yani.
Kidogo tu wageni hao hapa. Johnny, sikutaka wale wageni nikawabrief mbali. Niliwabrief pale pale reception.
Aone.
Sasa wakati ninawabrief wale wageni, wale wageni walikuwa ni kidogo watu wazima. Yule dada aliniuliza, "Samahani kaka, umesoma chuo gani?"
Nice.
Nikamwambia nimesoma professional tour guide. Kiko hapo Sanawari. Na mdogo wangu. Nikamwambia mlete.
Yule yule alikuwa analeta dharau.
Yule yule aliyekuwa analeta dharau.
Kwambia mlete kwa Izoba.
Kwa hiyo kuna vitu vingine. Alafu unajua kwenye lugha lazima uambiwe ukweli. Kuna kazi moja ya Victor mimi niliwahi kuharibu. Yaani lugha ilikuwa ni hovyo. Victor akaniambia, Geofrey, hakikisha una work hard kwenye lugha yako, lugha yako bado.
Wageni wanalalamika.
Kile kitu kiliniingia nikakielewa. Nikaanza kusoma, nikaanza kuattend hizi nani discussion Kimahama. Kulikuwa kuna klabu pale Kimahama na Kaloleni. Kwa hiyo group discussion zile watu wanaongea, bwana leo kuna mada, watu tuibuke.
Wow.
Ile ikanifanya niweze kuimprove kwenye language. Na ndio maana mpaka leo mimi niko hapa.
Wow.
Victor alinieleza ukweli.
Kwamba mkuu bana, lugha hapana.
Hapana.
Na tulikuwa tunaongelea before, kabla hatujaenda na short break.
Yeah.
Tulikuwa tunaongelea ile safari yako mliopiga mkatengeneza mess tent.
Ndio.
Gari ilikuwa limeharibika.
Ndio.
Mkabidi mbebe mahema wenyewe.
Ndio.
Ile safari ilikuja ikaishaje?